Sasa hawa watoto katika kuwapa usia, nyi wenyewe angalieni. Wajua nyumbani kuna toto tundu, sio kama toto lilikuwa tundu alipati mume tena, inaweza wakawa watoto wapo wazuri pale, kile toto tundu likawa la kwanza kupata mume lile la vurugu lile. Utamwambia nasaa kala Allahu Taala kala na, zitaingia kweli? Au ajisumbua tu, wasema tu bora liende. Haya, wewe hakuelewi, atamuelewa kungwi. Maana mama ndio mama, kungwi si mtu wa kawaida tu. Na hapo ambiwa huyo kungwi ulipelekwa ashachwa mara tatu huyo, lakini mama ataachwa mara 10, ni mama tu. Kumbuka wewe mama ndio kungwi namba moja. Akipika vibaya, sio kungwi wako kakufundisha vibaya mapishi, wazazi wako wanakufundisha vibaya. Ni mzazi tu, mamako. Mama ndio anapata matusi pale, sio kungwi. Na watoto wetu leo kupika hawajui. Nasema ili kwa kinywa kipana. Twawapenda watu, eti twawapenda. Hatuwapendi watoto wetu. Wewe wampenda, wamwachia simu tu, amekuja likizo wamwachia TV tu, asiguswe, maana kuna homeworks amepewa huko. Akirudi mtoto hata kumuingiza jikoni ukamuelekeza, mwanangu, sijui ubwabwa wapikwa hivi. Leo kuna watoto mpaka ugali hawajui kupika. Ugali ukipika, ukipiga, maana wanaume siku hizi wanajua kupika bwana. Juzi kuna sehemu sihitaji, basi singesema mambo mengi bure. Ugali ule wanaume siku hizi wanavyojua kupika. Maana wanawake wameacha kupika, wanaume ndio wanajifunza kupika. Akipiga hivyo ya ugali hauliki. Kuna watoto ugali wallahi hawajui. Hata uji akiupika uifi. Alafu wewe wasema wampenda mwanao. Wewe mbona wamdanganya mwanao? Wewe sio mkweli bwana. Wampenda mwanao hajui kupika, wampenda mwanao kufua nguo zake hajui. Mtoto kwa darasa la 7 hajui kufua, mtoto wa maliza sekondari kufua hajui. Wampenda wewe huyu? Wewe unampenda kweli? Mapenzi gani ya kipumbavu? Tena kipindi ambacho vitu vimekuja hizi, hakuna kubeba maji hapa mpaka Manzese, hakuna kuvuta kusiku kwenye nani, kila kitu kipo hapo, lakini mtoto halijui kupika. Ndio aenda pewa nasaha huyo sasa. Anaenda kupewa nasaha, anaenda kwa mume. Mume mwenyewe ajua kupika. Waume wengine wamekaa na mama zao, lete kuni mwanangu, njoo hapa, aangalia mpaka baada lilivyopikwa, mtoto wa kiume anajua. Ndio unaona mtu anawafanya kazi wengi hapo nyumbani. Hatuwadhani vibaya, mtu anawafanya kazi wengi, yeye mwenyewe afisema aagiza tu, mara vimeagizwa huko hotelini huko, mke hapiki. Sio kupendana kule, sio kupendana kule. Kule nkujiumiza wewe mwenyewe mwanamke na kumuumiza mwanamume. Apendi chakula cha hotelini. Wallahi wa billahi, nasema kwa niaba ya wanaume wote, mwanaume anampenda mke ambaye amuona anamshughulikia, anapika chakula chake nini. Sasa hapa kwenye malezi ya watoto mpaka waje wapate dini, wapate na sasa mambo zao, au kina mama wenyewe hapo nyumbani wapo. Mama mlezi namba moja wa uhakika, mama mwenyewe watalelewa na nani hapo? Lazima tuzungumze ukweli. Na ndio hivyo, ukiingia tu pale, nataka hela ya biashara, hujali kwamba mimi nikae hapa kuna watu, pengine mtu wa watu kula unapata, nguo unapata, lakini mtu kashavurugwa na mashosti huko na yeye ataka. Yani biashara imekuwa ni fashion kwa kina mama. Bibi Khadija na utukufu wake, mwanamke alikuwa mtukufu, anaajiri wanaume. Alafu alichokifanya, tutakuja kutoa kisa cha Bibi Khadija, alafu tuone faida yake. Bibi Khadija kampenda Muhammad, kamuona kwa uaminifu wake, akasema sija kachukuliwa na mtu mwingine huyo. Anamtuma rafiki yake Nafisa, nenda kwa Muhammad kamwambie mimi nimemzimia, namtaka anioe. Mtu leo anaona aibu kusema hivyo, lakini kwa mvulana atamtumia message, nimekuzimia kweli. Lakini mtu nimekuzimia nataka unioe, lakini nimekuzimia na mambo yake mengine. Khadija anaingia kwenye ndoa na ubosi wake na pesa zake, anaolewa na Muhammad, tena mdogo, hata utume hajapewa, yeye ni mkubwa. Anaacha biashara. Khadija anaacha biashara, anasema sasa Nahudumia mume wangu na nyumba yangu na familia yangu. Leo akiingia tu, leo akiingia tu, amekaa ni miezi miwili miezi mitatu, nataka hela ya biashara. Jamani, nasema uongo? Kina mama nasema uongo? Ashakwenda kule, biashara imekolea, na kila ikikolea ndo anazidi kupotea mwanamke kwenda mbali zaidi. Kaanza Manzese, kaingia Kongo, kaingia Kariakoo hapo si wapi, kaenda Zanzibar, kaenda Zanzibar, kaenda India, kaenda China. Hawa watoto huku watalelewa na nani? Ili tuje tupate wake wazuri, tuwape nasaha watusikie. Sikusema msifanye biashara ngudu. Kasema baba yule jamaa, fanyeni biashara mpaka, lakini watoto walelewa na nani? Hao watoto hao ambao tutakuja kuwapa hizo nasaha. Maana waombe kakae na mumeo, mtunze mumeo. Akuona mama humtunzi mume, mume atunzwa na mfanyakazi. Atamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Allah huyu anatupiga nondo. Mnawaamrisha watu kufanya mambo mema, nyinyi wenyewe mnajisahau. Mwasoma Qur'ani, hamna akili. Maana mama mtoto akuona, huna muda wa kumkata baba kucha wala kuambia ukifika kamsugue visigino mwana mumeo, kamfungisha. Wewe huna muda. Aona saa nyingine baba afunguliwa vifungo na mfanyakazi jificha ficha hivi. We alipoonekana na mtoto, wewe usifanye hivi, sipendi namna hii. Kwa sababu amemwona mtoto pale. Mtoto anasoma tu zile. Wewe mwenyewe wahangaika kuwasukumana na wanaume tu, bwana umebeba kiteku huku mara, alafu aje eti siku ya ndoa waja kumpa nasaha mtoto wako. Wewe madamu wewe. Yataingia kweli? Na wauliza wenzangu, wazazi wenzangu, yataingia? Haya bwana. Lakini mtoto umemfundisha vizuri, wewe mwenyewe anakuona unavyokwenda. Kwa hiyo majumbani kwetu kuna watoto wakwambia usinitie aibu na saa hizo. Yaani kwa vile alivyo yule mtoto lazima utasema neno, usiende ukanitia aibu mtoto wewe. Maana wewe umezidi. No, nasaha hizo zitamsaidia hizi. Kwa tabia aliyokuwa nayo, hana cha dini, haswali, sijui nini, usije ukanitia aibu maana wewe umezidi, wenzako wametulia. Na sasa kwamba mtoto enda kakae na mume. Na hata huyu sasa unayempa mwanangu sijui yuko, lakini wewe akuona unavyokaa na babake. Lugha ya vitendo inaeleweka zaidi jamani. Mtoto ukificha kibakuli na yeye atakuja ficha kukipigwa hodi. Ndivyo sivyo? Mama mlezi wa uhakika, yatakiwa uwe mama kweli. Watoto wanaharibika kwa sababu ya sisi wazazi, wala sio dunia. Sijui serikali haifanyi hivi, hakuna. Hapo nyumbani, hapo nyumbani pameanzaje? Hawapo watoto walionyoka, na utandawazi upo na serikali ipo. Serikali ina nini? Washindwa kumlea mwanao, wasema serikali. Wewe una mchango gani kwa mtoto? Mama ambaye amesoma dini, mtoto wake anamsomesha Qur'ani, sio mpaka madrasa. Akija kwa mwalimu, mwalimu anapata unafuu, anapiga msasa tu, lakini kashafundishwa Qur'ani na mama, kashafundishwa kitabu Risalatani, sijui mabadi ul fiqh, mama kaisoma, anaijua, anamweka na mtoto akirudi madrasa, akija hapa akisoma uongo, hapa muongo, sivyo? Lakini mama ambaye hana kitu anapigwa nani tu hivi. Hapa tumesoma hivi, hapa qala Allahu Taala, ni kwamba hapa Mungu alikemea. Baada ya Mungu amesema alikemea, wewe umesema na mwanangu kafika mbali, huna kitu, wataka kuja kumpa nani? Tuache huko sasa. Likulli maqamin maqal wa likulli maqalin maqam, kila mahala pana maneno yake na kila maneno yana mahala pake. Mambo ya kwenye harusi unaleta kwenye msiba, mambo ya msibani unaleta kwenye harusi. Watu wamefiwa, yeye waja wewe tafuta kupigwa.
Kila mahala pana maneno yake na kila maneno na, kwa hiyo kila mtoto ana nasaha zake za kupewa, nasaha za kikweli kweli za imani ambazo zitaingia. Anaangaliwa yule mtoto mwenyewe, imani anayo, dini kaisoma vizuri. Lakini toto likiwa ni hivyo, ndio hivi waona hivi hivi kwa mwanangu enda kwa Allahu alam tena, Allahu alam, maana wajua kabisa wewe sikumlea vizuri, hana dini wala nini, basi nasema tu niambie mama nimesema. Alafu saa nyingine hata mama asemi, wameachwa watu wengine na hela umezitoa, yani atajua mwenyewe. Ndio mtoto baadaye anaenda kusema yote haya ni mama. Wallahi kuna watoto majumbani wasema yote haya ni baba, yote haya ni mama. Anasononeka kwa yale anayopata, yote asingenifika kama sio mama yangu. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na sahaba mmoja akamwambia, ausini ya Rasulullah, ya Rasulullah ausini, Mtume wa Mwenyezi Mungu niusie. Akamwambia hivi, la taghdab, usikasirike. La taghdab, usikasirike. Akamwambia tena ausini, akamwambia na Mtume la taghdab. Akamwambia tena ausini, akamwambia na Mtume la taghdab, niusie. Mtume amwambia usikasirike tena, usikasirike tena. Kwa nini Mtume alimwambia vile? Ni kwa sababu yule mtu alikuwa na nini? Ni mtu wa hasira hasira. Na akija mwingine ana jambo jingine, Mtume atamuhusia kwa njia nyingine. Na watoto ni hivyo hivyo, ili mtoto umpe maneno mazuri akatulia, unamwangalia vile ulivyomlea, vile alivyo. Naam, ngoja nikatishe katishe. Sasa usia ni nini? Hapa kwenye mama mshaelewa mama atakiwa uwe vipi na nini na mwanao na nini. Tumeelewana hapa kina mama kwa muhtasari tu. Ukizungumza sana utachanganya watu. Sasa usia ni nini? Wengi mmesoma. Ukiangalia kwenye kamusi yetu ile, si Kiswahili sanifu, si nimeangalia angalia hapa, asema usia ndio hizo hizo nasaha, yani ni mawaidha au muongozo mzuri katika jambo, yani maneno utakayomwambia mtu afanye ile jambo linalo vizuri. Lakini katika huku kwenye vitabu vyetu vya dini, usia anasema ni namna ya nasaha anazozitoa mzee kwa mwanawe au kwa rafiki yake, anamtaka afanye kheri na aache au aache shari. Na mara nyingi usia unatolewa wakati ule wa kuachana au wakati wa ugonjwa au wakati wa kufa, na wakati na kwenye mambo mazito. Ndoa ni jambo zito, ndoa ni jambo la kuachana. Unaachana na mwanao sasa, unataka umpe usia, sio jambo la mchezo. Kwa hiyo huu usia vile vile ni nasaha na maelekezo, nasaha na maelekezo. Usia vile vile ni hutuba ya kimoyo inayotoka rohoni. Maana anayetoa nasaha, kumpa mtu nasaha usia, ni mtu ambaye yuko moyoni kabisa, amempenda, anampa maneno yake yani ya mwisho kabisa ya upendo, ndo anaachana naye pale, au anakwenda kufanya jambo zito. Yeye amekaa tu sasa, amerudi anasikilizia, sijui itakuwaje. Usia huo unatoka kwenye moyo wa anayetoa usia, unakwenda kwenye moyo wa anayepewa usia. Unatoka kwa mama unaenda kwa mtoto, kipande cha ini lako, sehemu yako wewe, katoka kwako huyu. Usimwambie maneno ya ovyo. Hakuna mtu zaidi ya huyu mwanao huyu. Naam. Sasa usia ni kitu muhimu sana, ni kitu kina umuhimu sana. Hasa huyu mama huyo tuliosema usia mzito wa mama kwa mwanawe wakati wa harusi, siku ya harusi ile ndio aagana na mwanawe. Maana sote tunajua kuna watu mtoto anaolewa si ni kheri, anaenda amepata mume, lakini mtu anaachana na mtoto wake, mtoto analia, mzazi analia. Mimi nimemsindikiza binti yangu, aliolewa na ule shekhe aliyokuja hapa, ule Sheikh Muharram, mwanangu mdogo Sheikh Muharram anakaa Sudani. Kapata fursa ya kumsindikiza mwanangu mpaka airport. Nakumbuka mimi na Sheikh Abdul Karim Mambo Saleh, Mwanangu amening'ang'ania, hataki kwenda kuingia kwenye ndege. Naambia mwanangu, ndege wewe hujaipanda, mamio hajaipanda hii, nenda. Kaning'ang'ania, mama alia na mimi nalia. Mpaka mume asema, baba, tutakimbiwa na ndege. Namwangalia mpaka anaingia simoni, machozi yanatoka. Abdul Karim anambia twende zetu, ndio ashaolewa huyo. Haya yapo kwa wazazi wengi. Mwanao mwenyewe umekaa umemzoea, ndugu zake wanalia, afu wanaondoka wanamwacha bila kumpa nasaha za kikweli kweli, bila kumpa usia wa kikweli kweli. Naam. Falamma kanat binauha khalat biha ummuha, ilipofika ile siku sasa ya kuolewa, ndio atakapelekwe kule, mama kwa jinsi usia ulivyokuwa na umuhimu, alimchukua mwanawe faragha. Sio mbele ya watu, kuna watu 5, 6, 10. Alimuita mwana, na usia unatolewa sehemu faragha kumpa mwanao, ni wewe na mwanao, njoo njoo mwanangu, kwa kauli nzuri. Mtoto paka anajua, anakuona mama umeathirika, anakuja. Alafu mwana ndio amesoma dini sasa, na yeye na aachana na mamie, anaitwa mtoto yule. Uko wewe na mwanao tu. Usia watakiwa kina mama wanaojitambua, sio mtoto aachiwa watu 12 wote wampa nasaha. Wewe mama ndio namba moja wa kumpa nasaha mwanao, na hata kama ni kumkumbatia, umemkumbatia, maneno yanatoka, umemkumbatia mwanao. Mtoto anajua kweli mama ananambia maneno. Ni kama vile ataka kufa na wewe ataka kufa. Usia sio usia kila mtu yuko hapo, huyu asema hivi, huyu asema hivi, usia fujo. Jamani, mbona tunadanganyana? Twadanganyana, hatuwapendi watoto wetu. Ngoja mbadilishe, tunawapenda watoto wetu. Basi kaonekana kama umpendi wewe mwanao ni wewe, lakini sisi tunawapenda. Basi kamuita mwanawe faragha. Al-ummu akhadhat birifqin wa tu'adin bi yada ibnatiha wa ajlasaha bijiwariha faqalat birakhawati sautin wa nabrati almahabba. Mama kamchukua mwanawe kwa upole, kwa utulivu, anamshika mkono mwanawe. Yani yote ni mambo ya mahaba. Mtoto anaona hivi kwamba mimi napendwa na mama. Amchukua mwanawe kama alikaa na ndugu zake na jamani, hebu subirini kwanza, Njoo mwanangu. Amshika mkono, enda naye sehemu faragha, amwambia mama, kaa hapo mwanangu, kwa sauti ya huruma na sauti ya upendo na nabra. Nabra ni ile sauti mara imekuja hivi, mara imekuja hivi, mara hapa yaja kwa mtindo wa swali, mara yaja hapa kwa mtindo wa kufanyaje. Almuhimu ni siku nzito siku ile, siku ya kuachana na mwanao, unampeleka sehemu. Sikilizeni maneno atakayosema huyo mama. Naam. Sasa mama anaanza, anasema hivi, ai bunayya, ai bunayya. Kwa wale Waarabu wanaoelewa neno bunayya, hapa kuna kitu kinaitwa at-tasghir, kijanangu. Tunaweza tukasema kwamba ewe mwanangu, kipenzi changu, roho yangu, sijui nini wangu. Ndio hili neno limekusanya hayo mambo. Neno hili Mwarabu kwamba ya ai bunayya au ya bunayya, mwanangu, kipenzi changu, roho yangu, unamwambia mwanao hapo ni wewe naye. Najikaza, machozi takunitoka, sio machozi ya huzuni, ya ile hali, maana mimi naona na mimi nilivyowafanyia wanangu, hasa waliowaambia. Na hii inatokea kwa mtu yoyote. Ndio anaondoka huyo. Alafu sasa iwe mbaya zaidi, anaondoka hajui kupika, hajui kufua, ndio utalia sana.
Wasemaje Sheikh? Utalia sana. Aibu zangu zinaenda kutoka. Wakati wote ulikuwa busy na biashara tu mtoto. Sasa siku ile wengine anakuambia kabisa, mama mimi sijui kupika, naenda kufanyaje? Olewa huko. Baadaye akishaondoka ukikana, da, mwana yule jikoni ilikuwa haingii, jikoni anafanyaje? Si ndio unakumbuka. Unakumbuka shuka kume shangatwa na mbu. Ndio watoto wanaponda kusema mama yote. Mkate wa kumimina hajui, kapika dude la ovyo ovyo. Mama mchenzi nini wewe? Wewe hujui kupika kwa nini? Mtoto sasa anarudi analia, mama huyo umemwachia tu kwenye nani tu. Aje apike ile, baada ya dakika 3 tia kitunguu saumu, baada ya dakika 4 tia iliki. Unampenda mwanao kweli wewe? Ni wanawake mkoje nyinyi? Na ndivyo walivyo. Na hasa ukienda huko kwenye madigirii huko na nani huko ndio zao hizo. Taambiwa na wasema, lakini wallahi mimi kuna rafiki yangu mmoja anasema najuta kuoa mtu msomi, mwanamke msomi. Juzi tulikuwa na semina sehemu fulani, juzi tu Jumapili iliyopita. Sijui kuna wengine atakuwepo hapa. Tukapigwa kigongo sisi, mimi nilikuwepo. Kina mama wasomi walikuwepo. Kina wasomi. Huyu ambaye sio afanya shirika gani, huyu afanya si ofisi gani. Mambo ya malezi. Kienda sasa hawa wanaume ndio hata akitoka nyumbani hata aulizii sio ndio. Wewe kazini waenda saa ngapi warudi saa ngapi? Unasema mimi nikitoka huko kazini nikija siulizii watoto wewe ulikuwepo nyumbani? Ulikuwepo? Tusioneane jamani. Tuambiane ukweli, yametushinda wote, tuseme wote yametushinda. Mwanangu usie unaanza kashamuita yuko na yeye tu peke yake. Au wengine kama watakuja tena ukipepe za karibu yale maneno uliyoweka pale. Mwanangu, mwanangu, roho yangu, binti yangu, nimekulea, umekuwa sasa mwanangu, umepata mume, ndio unaniacha hapa. Bunayya, mwanangu, akaanza kusema sasa, innal wasiya, hakika usia, lau ungeachwa kwa sababu ya kuwa na adabu nzuri. Anamwambia mwanae kwa sababu alishamfundisha dini, anaelewa, kasoma kule mume ni nani, mume anatakiwa, Mungu anasemaje kuhusu mume, mtume anasemaje, sijui kashafundishwa kule. Ndio anamwambia mwanangu, mwanangu, kama ingekuwa usia hapewi yule mtu ambaye ana adabu nzuri, basi mwanangu nisingekupa usia, kwa sababu wewe una adabu nzuri, nimekufundisha madrasa, umesoma, unajua mambo yote, kupika wajua, Mungu unajua ni nani, baba yako ni nani katika unajua kila kitu. Kama ingekuwa mtu akiwa hivyo basi hapewi nasaha, hapewi usia, basi wewe ilikuwa haina haja kukupa usia, umekamilika mwanangu. Sijui kina mama mnanielewa? Haya. Asema nisingekupa usia, lakini nakupa usia kwa sababu gani? Tadhkiratu lilghafil wa maunatu lilaqil. Nakupa usia kwa sababu kuna kughafilika. Ukighafilika utayakumbuka niliyokuambia. Alafu ni nini? Ni msaada kwa mtu mwenye akili. Hukughafilika, lakini kuna jambo mama linaambia hivi, unaongezea mambo yako. Kwenye semina tuliyokwenda juzi, kuna dada mmoja, wakati tunapumzika kula chakula, wanaume kwao, wanawake kwao, yule dada aliomba, jamani, naomba nikakae na bibi Sheghele, nina jambo nataka kumwambia. Sasa mwanamke vipi? Kamwambia sawa shehe, wala usinani, kuna jambo nataka nikwambie, tupeni darsa, tupeni usia mambo hayo na nini. Nataka nikwambie leo nikuta mimi mpaka leo hapa, sababu ni wewe. Ndio ile kuna kughafilika, kuna kuongezea. Alisikiliza usia niliousema wakati niko Radio Imani mwaka 2012, anakuja kuniambia leo, asema nilikuwa naomba nikutane na wewe. Anaambia hivi, Mimi nilikuwa nafanya kazi, nikaachishwa kazi, nikawa nafanya mama lishe, lakini kwa biashara haiendi. Siku hiyo ni siku ya mwisho, na kwa muhtasari ndio ile hela niliyoiweka kwenye biashara, yani ikifa ile na biashara imekufa. Chakula tumepika kuanzia asubuhi mpaka saa 10 hajaingia mtu. Nimekaa, sema yule dada asema nimekita tama. Baadaye ghafla nikakumbuka, oh, Baba Kiruwasha nilimsikia Redio Imani anasema hivi, sikiliza itakusaidia na wewe. Ndio yale haya, ndio kwenye usia haya unayakumbuka mambo kama mama hapa aliniambia hivi, mume akiwa hivi nifanye hivi. Yule mwanamke ananiambia, nilikumbuka kisa ulichokitoa cha wafanya biashara, wengine wauza chumvi, wengine wauza kitu gani. Kuna mwenzetu kila akiweka biashara hata tukute sisi, lakini akiweka tu watu pale kaondoka, kaondoka. Wallahi mimi nilikuwa nimesahau. Anaambiwa akante huu ndo nikakumbuka, kweli kweli nilitoa hiki kisa nakumbuka. Tukamuuliza yule mwenzetu, wewe wafanya nini mpaka ukiweka tu biashara yako? Wale watu wa biashara wametega kweli kweli. Lakini tutakizungumza siku nyingine kisa hiki. Tunaendelea bwana, tutoe faida. Yule dada yule mfanyabiashara asema, mimi kila nikiweka biashara yangu ilikuwa nasema astaghfirullah, astaghfir, nafunga hapa astaghfirullah. Ya, sasa kila akiweka watu wanachukua tu, yeye mwenyewe kazi yake ni astaghfirullah. Ndio ninachokifanya mimi. Dada yule asema, nilipokumbuka ile tu pale pale, kwa moyo wote, kwa imani yote, asema wallahi Baba Kiruwasha, nilisema mara mbili tu, mara mbili tu, nakumbuka mpaka ile mara mbili tusema tu, lakini ilikuwa yatoka huko huko kwenyewe huko. Asema nilisema astaghfirullah. Maana ile pale, Mungu umeniachia nani mimi? Kama ni mjidhambi nisamee Rabbi, biashara yangu kifa hii ndio mimi nimekwisha. Aisema ile astaghfirullah, astaghfir. Asema alitokea Msomali, sio alitokea wapi? Alikuja Msomali amekonda, amekaa ni mzee mzee, mtu mzee mzee wa kiume hivi mzee. Asema alipokuja pale akasema nataka chakula. Wataka chakula ya. Lakini sina pesa. Angalia ngoma hiyo. Nataka chakula. Yeye mwenyewe anataka watu waje. Alafu aja mtu amwambia nataka chakula lakini hela sina. Huyu mwanamke alifaulu mtihani. Akasema kaa nikuwekee chakula. Sasa anamwekea chakula. Asema nikamwekea chakula. Wakati anakula chakula, yani kama aliambia watu njooni, waliingia watu, anaambia Baba Kiruwasha, waliingia watu. Huyu ananunua hiki, tulikuwa busy si ya kawaida. Hakuna aliyekaa. Baadaye yule Msomali akatoka na kamwona yuko mlangoni kule anafanya hivi. Huyu anaenda zake. Chakula kikamalizika, sijamaliza, hatujamaliza kuondoka pale, napigiwa simu. Shosti, kesho jiwai saa 1 ufike ofisi fulani, kuna interview. Cho. Asema nikaenda. Anaambia Baba Kiruwasha, natamani kurukia pale unaibu. Asema hii kazi niliyokuwa nayo leo nitoka siku hiyo. Kuna mengi mnatuambia tunayakumbuka, sina muda, lakini kuna mengi mimi na wenzangu. Yote yanaingia kwenye nani? Kwenye nasaha nini, mawaidha nini. Mtoto asiondoke hivi hivi, lakini mtoto mwenyewe yukoje? Tuendelee. Hiyo ni katika jumlatul mu'tarid, katika faida istighfari itumieni sana kwenye mambo yenu. Wallahi hata mume akiwa analeta tabu, hata mume kama anakusumbua, kita usimpangie Mungu, lakini kwamba yani sasa hivi nikifanya hiyo, wewe muelekee Mungu, wewe piga astaghfirullah. Ni mujarrab, mujarrab, mujarrab. Lakini unataka uende kwa Mamposa. Sheikh, wanaenda kwa Mamposa mama zetu.
Sio hawa lakini hao huko nje wanakuwa Mwamposa. Wanapewa mtihani na Allah. Utasomewa na shekhe hapa, utasomewa na Kishki, utasomewa na Sheikh Abdul Qadir, huponi. Ukienda kwa Mwamposa tu siku ya kwanza hata tumepona. Huyu ndiyo mtu. Hata yani watu walivyoisahau dini yao, hata mitihani hawajui mitihani ni nini, hawajui tena hivi sasa, kwamba wewe wataka uwe mzima tu, uwe mzima tu. Allah kaumba uzima na ugonjwa, Allah kaweka mitihani. Alif lam mim, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wewe ni nani usipewe mtihani? Wamepewa mitihani watu wanaomcha Mungu kweli kweli, kina Muhammad Rasulullah, kina Ibrahim. Wewe ni nani? Haipiti siku bila kusengenya. Usipewe mtihani, nawe nani? Tika ukae tu. Hii ni sera ya Allah. Ugonjwa ameuweka Allah, wameumwa kina Ayub. Tunapewa mitihani wallahi tunashindwa. Ti Mwamposa. Mwamposa na Abdul Qadir. Mwamposa na Qur'ani. Maneno ya Mwamposa tu, mchanga Mwamposa tu ni mitihani watu wanapewa. Na haswa inna lillahi wa inna ilaihi, mama zetu, dada zetu. Mtihani, mtihani kabisa. Nimesomewa mimi na shekhe nani miezi 6 siponi. Tuyache, soma daitu. Mama anaendelea kusema, yani ule usia ni tadhkiratu lilghafil. Mtu ameghafilika utamkumbusha, alafu vile vile utamsaidia mtu mwenye akili. Akaendelea kumwambia tena, walau anna mraata istaghnat ani zawji laghana au laghaniya abawaiha, mwanamke ingekuwa haina haja ya kuwa na mume, basi wazazi wake wasingekuwa na haja ya mume. Na hata wewe pia, kwa sisi tulivyo na wewe mtoto wetu, wala usingekuwa na haja ya mume. Lakini anamwambia walakinna nisaa lirrijali khuliq wala hunna khuliqa rijal, lakini wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanaume na wanaume wameumbwa kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo olewa mwanangu. Wana matamanio wote, mume ana matamanio, mke ana matamanio. Mume ameumbwa kwa ajili ya mke na mke yake. Mimi siolewi, muongo wewe, utazini. Mimi siowi, utazini. Hao wanaojifanya hawaolewi wala hawaowi ni waongo. Matamanio yamewekwa ya maumbile. Mwanamume anavyomhitajia mwanamke na mwanamke anavyomhitajia mwanamume ni kama binadamu anavyohitajia chakula, anavyohitajia maji, anavyohitajia hewa ya oxygen. Ukivikosa hivi utakufa.